الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Katika hadithi ya saba ambayo itakuwa ni ya mwisho katika mlango wa mwanzo katika Sahihu al-Bukhari, tumemaliza kuisoma sehemu ya kwanza ya hadithi hiyo, na hivi sasa biidhnillahi al-karim tunaingia katika riwaya ya pili au sehemu ya pili katika sehemu za hadithi hii. Thumma qala az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam az-Zuhri Allah amrehim, anasema wa kana ibnu an-Nadhuri, na alikuwa Ibnu an-Nadhur, ai hafidhul bustani. Maana ya jina hili Ibnu an-Nadhur, maana yake ni mlinzi mwenye kuhifadhi bustani, yani kama vile mtu ambaye amewekwa pahala ni askari muangalizi wa bustani ile. Ndiyo maana ya an-Nadhur katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni hafidhul bustani, msimamizi mwenye kuangalia bustani. Bwana huyu akiitwa Ibn an-Nadhur alikuwa sahibu Iliyaa wa Hirakla, uskifa ala nasara Shami. Ibn an-Nadhur yeye alikuwa ni kiongozi katika ardhi ya Sham, lakini pia vile vile afwan, alikuwa ni kiongozi katika ardhi ya Baitul Maqdis, ni amiri. Kawaida ya utawala huwa kuna kiongozi mkuu ambaye ni mfalme, kisha huwa na maamiri wasimamizi wa baadhi ya vitongoji. Kwa hivyo anasema al-Imam az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, kana Ibn an-Nadhur, alikuwa Ibn an-Nadhur ambaye jina lake maana yake hafidhul bustani, ni mtu mwenye kusimamia bustani, hivi kulinda shamba la watu. Huyu bwana alikuwa sahibu Iliyaa. Kwanza alikuwa sahiba Iliyaa, alikuwa yeye ni amiri, kiongozi, msimamizi wa Iliya, na Iliya tumesema ni Baitul Maqdis, mwanzo wa hadithi tulivyoanza huko. Lakini pia cheo chake cha pili wa Hirqal, yani wa sahibu Hirqal. Lakini pia alikuwa ni rafiki wa Hirqal wa karibu sana, ambaye huyu Hirakla ndiyo kiongozi mkuu. Huyu bwana alikuwa ustifa, amepewa cheo cha uaskofu, na uaskofu maana yake ni cheo kitukufu, cheo kitakatifu, kiongozi mteule katika mambo ya kiibada katika dini ya Kinasara. Usqifa, amepewa cheo hicho cha kuheshimiwa ala nasara Shami, kwa wale manaswara waliopo katika ardhi ya Sham, yeye ndo akawa askofu wao. Kwa lugha ya sasa wanasema hivyo. Anasema maana ya maneno haya wanavyoona sema, ayani kana Ibnu Nadhur hadha, alikuwa Ibnu Nadhuri huyu, alladhi huwa amiru, ambaye yeye ndiye amiri kwanza, pili wa hakim ili Iliya, naye ndiye hakimu mkuu wa ardhi ya Baitul Maqdis. Wa huwa sadiqun lihirqal, naye pia ndiye rafiki wa karibu wa Hirakla. Aidan kana raisa diyanat almasihiyya, yeye alikuwa ni kiongozi wa dini ya Kinasara katika ardhi ya Sham. Sasa mtu huyu ambaye ana vyeo viwili vilivyotajwa hapa na al-Imamu Zuhri, cheo chake cha kwanza ana nafasi ya uamiri na uhakimu katika ardhi ya Baitul Maqdis, na cheo chake cha pili ana nafasi ya ukaribu sana kwa Hirakla, yani ni rafiki yake wa karibu sana. Huyu bwana yatahaddathu, alikuwa anazungumzia Alikuwa akielezea anna Hirakla, ya kwamba huyu Hirakl hina qadima Iliya, wakati alipokuja Baitul Maqdis, alikuja Baitul Maqdis inda ghalabati junudihi, wakati aliposhinda majeshi yake ala junudi Faris, kushinda majeshi ya Fursi. Na kesi hii tumekusha kuiona huko nyuma tulikotoka, ni kwamba huyu bwana aliweka nadhiri ya kwamba jeshi lake la litakaposhinda likawapiga Wafursi, atatembea kwa miguu kutoka Hams mpaka kufika Baitul Maqdis. Na naam, aliitekeleza nadhiri hiyo, akatembea kwa miguu mwendo wa siku 6 nzima, anatembea kwa miguu anakwenda zake Baitul Maqdis kutekeleza ile nadhiri yake ambayo alikuwa ameiweka, endapo jeshi hilo likishinda. Na kwa wakati huo ilikuwa vita vikali sana, ni Waroma na Wafursi, na Wafursi walikuwa wana nguvu kiasi kadhaa, wakiwasumbua sana Waroma. Ndiyo maana akaeka nadhiri hiyo Hirakla, akasema jeshi langu ikiwa litashinda mara hii kuwapiga Wafursi, basi nitatoka nitatembea kwa miguu mpaka nifike Ilia, yani Baitul Maqdis. Kule Baitul Maqdis akamkuta rafiki yake kipenzi chake, ndiye amiri msimamizi wa maeneo yale ya Baitul Maqdis. Sasa huyu rafiki anasimulia wakati kiongozi mkuu alipokuja hapa Baitul Maqdis hali ilikuwaje. Kana yatahaddathu, alikuwa anahadithia anna Hirqala, ya kwamba huyu Hiraql hina qadima Iliyaa, wakati alipokuja katika ardhi ya Baitul Maqdis, inda ghalabati junudihi, wakati waliposhinda majeshi yake, ala junudi Farisa, kulishinda jeshi la Faris, wa ikhrajihim, na wakati walipowatoa, fi sanati umratihi sallallahu alayhi wasallama, katika ule mwaka aliyofanya umra Mtume sallallahu alayhi wasallama al-Hudaybiyah, mwaka wa Hudaybiyah, takriban mwaka wa 6 hivi baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka Makka kwenda Madina. Ndiyo Mtume alitoka Madina kwenda kufanya ibada ya umra. Makureishi wakamzuia, wakamwambia huna ruhusa ya kuingia katika ardhi ya Makka, na hapo ndipo yakaekwa hayo makubaliano ambayo maarufu yanaitwa Sulhul Hudaybiyah, pahala alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallama na hao mabwana wakubwa pakiitwa Hudaybiyah. Basi mwaka huo ndiyo huko yanapigana mapambano hayo. Yeye akaeka nadhiri hiyo, likishinda jeshi langu nitafanya kitu kadhaa. Basi alipofika katika ardhi ya Baitul Maqdis, asbaha yauman, akaamka asubuhi siku moja, khabithan nafsi, ni mtu ambaye nafsi yake imechafuka sana. Yani watumishi wake walipomuona tu, leo mzee hajaamka vizuri leo. Asbaha yauman, akaamka siku moja, khabithan nafsi, akiwa ni mwenye nafsi mbaya, radian nafsi, nafsi chafu iliyochefuka, ghaira tayyiba, ambayo haiko vizuri kabisa kabisa. Yani asbaha fi ghairi nashatin, ameamka asubuhi anajikuta hayupo katika uchangamfu, wala imbisati alqalbi, wala ukunjufu wa moyo, mazonge, mawazo. Watu wa kawaida wakiona mabadiliko kama hayo huwa wanayagundua mapema. Mtu ambaye umemzoea wewe ana tabia ya uchangamfu, ana tabia ya kusema na watu, leo unakuja unakutana naye, imma ni mfanya kazi mwenzio au vyovyote itakavyokuwa, ukikutana naye ukimkuta katika hali ambayo si ya kawaida, utahisi tu kwamba huyu leo hakuamka vizuri huyu. Fi ghairi nashatin, akiwa yupo katika hali isiyokuwa ya uchangamfu kabisa, wala mbisati alqalbi, wala katika hali ya ukunjufu wa moyo. Alikuwa ni mtu kidogo hivi amepigwa na huzuni kidogo hivi, inaonyesha katika sura yake. Faqala lahu ba'dhu bitariqatihi, wakasema kumwambia yeye baadhi ya wapambe wake, baadhi ya mawaziri wake, baadhi ya viongozi wake, ai yani khawasi daulatihi, wale watu special katika dola yake, katika utawala wake, wa ahli rai, na wale watu wanaompa rai, Washura, na watu anaofanya nao shura, minhum, katika hao watu wanaoongoza pamoja na yeye katika serikali, mawaziri, wabunge, sijui nani na nani, watu wa karibu na kiongozi ambao siku zote wamezoea kumuona yupo katika mazingira fulani, leo wanamkuta yupo katika mazingira yasiyofurahisha kabisa. Wakasema kumwambia yeye ba'dhu bitariqatihi, baadhi ya wale watu special katika dola na utawala, watu ambao ndio wanatumika kumparai mtawala, watu ambao ndio wanatumika kuweka shura, vikao, serikali iendeshwe vipi, nani hafai, nani anafaa. Leo wakainua mdomo kumwambia bwana mkubwa, qad istankarna hayataka, kwa hakika imetuchukiza sisi haia yako, muonekano tunaokuona hatukupendeza kabisa. Haipendezi muheshimiwa utoke mbele za watu ukiwa katika sampuli kama hii. Nani hao? Hawa ni wale watu wake wa karibu ndio wanamwambia maneno hayo. Kumtizama tu akagundua kwamba mzee leo hayupo kabisa katika situation ya kawaida. Qad istankarna, kwa hakika tumeichukia, hatukuipenda haiataka, muonekano ambao umeamka nao, umeingia nao leo Ikulu, huu haupendezi kabisa. Kuna nini? Ai, yaani ankarna halataka, tumeichukia bali tunaipinga, hatusapoti hata kidogo wewe utoke hivi. Halataka, katika hali yako hii. Waraainaha, na tumeiona hii hali yako ulionayo hivi sasa, mukhalifatan, imetofautiana kabisa kabisa, lisairi alayami, na masiku mengine yote ambayo tumekuzoea. Leo lazima kuna jambo tuambie mheshimiwa, lipi limekutanza ili tukusaidie kukupa mawazo. Qala Ibn Nadur, kabla Hirqala hakutoa jawabu, msimuliaji wa hii habari yule ambaye ndo rafiki yake yule ambaye ndiyo amiri wa pale Baitul Maqdis, anasema wakana Hirqal, na huyu Hiraqla huyu alikuwa hazaa, alikuwa ni mtaalamu. Mtaalamu kwa lugha ya Kiswahili ni mganga. Hii lugha inayotumika hapa wanaoviona wanasema ai kahinan, yani alikuwa ni kuhani. Kuhani ni nani? Kwa ufupi, kuhani ni mtu ambaye anapokea habari kutoka kwa majini, yaani amefungamana nao ahadi, majini wale wamtumikie katika pirika zake. Kwa hivyo yeye anaweza akajua mambo watu hawayajui, alafu kesho asubuhi akaja akawaambia watu kitu kadhaa kadhaa kitatokezea hapa, fulani ataumwa, fulani hivi, yani kuna mambo kadhaa kadhaa yatamkuta mtu fulani, na naam, yakatokezea kweli, watu wakamuona, oh, ana makarama, ana hivi ana hivi, kumbe muongo, tayari kashakula viapo kwenye viringe kwamba yeye yuko apewe kundi fulani la majini liwe linamtumikia, linamletea habari, linamletea siri, kisha yeye amekusha kukubali kumkufuru Mungu kwa sababu ya ukuhani huo. Kwa hivyo hapo sasa atakutikana yeye anatoa habari za kupwa na za kujaa, na watu wanamuona kwamba ni mkweli, ni mkweli, ni mkweli. Sasa hiyo ni moja katika sifa za makuhani. Na wakati mwingine makuhani huwa ni watu wapiga ramli kwa kuangalia nyota, wanatizama nyota na hivi na hivi, basi wanapiga ramli pale, wanafanya mambo yao mazaga mazaga, kisha hutamka mambo ya kupwa na kujaa. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyataja haya katika kitabu chake kitukufu. Anasema, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, nisikupeni habari juu ya watu gani huwa wanateremka mashetani? Mashetani wanakwenda kwa watu na kuwapa habari mbalimbali. Tanazzalu, mashetani huwa wanateremka ala kulli afakin athim, juu ya kila mtu mzushi, muongo, mtenda madhambi. Hawa walikuwa wanazungumzwa hapa makuhani. Mashetani kipindi hicho zamani ilikuwa wanakwenda mbinguni kukaa huko kusikiliza siri za juu. Wakisha kusikia mambo yanayopangwa huko juu, wanakuja kwa wale makuhani ambao wao ndo wanawatumikisha, wanawaambia 1 2 3, tumesikia inapangwa huko juu.
Kuhani anasimama anaisema kwa wanadamu wengine ambao wao hawakuipata habari ile, anaonekana ni mtu mwenye nafasi kubwa katika jamii. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akablock zile njia zote ambazo majini walikuwa wanakwenda kukaa huko kutega masikio. Hivi sasa wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Wanasema wenyewe majini, hivi sasa tumekwenda kugusa mbingu, kukaa kitako tusikilize kama tulivyokuwa tukisikiliza zamani. Wa anna kunna naq'udu minha, sisi tulikuwa tunakaa huko mbinguni, maqaida lisam'i, kwenye makao ya kusikiliza siri huko. Hivi sasa bwana, faman yastami'i alana, yoyote atakayekwenda hivi sasa kusikiliza siri, yajid lahu shihaban rasada, atakutana na kimondo kizito. Mwenyezi Mungu ameweka ulinzi. Wa anna lamasna samaa, tumekwenda kuigusa mbingu, fawajadnaha, tukaikuta, muliat harasan shadidan wa shuhuba. Ndiyo hii sifa inayotajwa hapa. Wakana Hirqalu, alikuwa huyo Hirqal hazaa, yani kahinan, alikuwa ni kuhani. Yandhuru fi nujumi. Sasa hapa anaufasiri ule ukuhani wake. Ukuhani wake ni ukuhani wa kupokea habari kwa mashetani direct, analala nao, anaamka nao, au ukuhani wa sampuli gani? Asema yandhuru fi nujumi, alikuwa na utaalamu wa ilmu ya kuangalia mambo ya nyota, mambo ya kupiga ramli. Akiangalia hugundua mambo fulani, wapiga ramli. Anasema hii sentensi hii, yandhuru fi nujumi, hadhihi jumlatun tafsiriya, hii ni sentensi ambayo inatutafsiria sisi nini maana ya kuhani inayokusudiwa hapa. Kuhani huyu ni kuhani wa kuangalia nyota. Ndio ikaja sentensi jumlatun tafsiriya limaana alkahana, kwenye ile maana ya ukuhani inayokusudiwa. Fa innal kahina taratan, hakika kuhani wakati mwingine yaakhudhu min alfadhi shayatin, huwa anachukua matamko ya mashetani, anapokea habari kwa mashetani. Wataratan, na wakati mwingine min ahkami nujumi, huwa anachukua zile hukumu za nyota, ikikutana hii na hii, siku fulani, tarehe gani, wakati gani, mambo yatakuwa hivi, kadha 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 kadha, basi kwa namna fulani za uchawi uchawi. Zote hizo ni aina za ukuhani. Kwa hivyo ikaletwa sentensi ili tufasirie ukuhani wake ulikuwa vipi. Kwa hivyo Hirqal alikuwa na utaalamu huo, anaangalia nyota. Faqala lahum, Hirqal akasema kuwaambia wale wasaidizi wake, hina saaluhu, wakati walipomuuliza amma stankaruhu anhu, kutokana na lile jambo ambalo wao wamelichukia kwake. Wale wafanyakazi wake wanamwambia tumechukia hii hali tuliyokuona nayo, maana yake umepatwa na nini ili tukushauri. Ndiyo anawajibu suala walilomuuliza kuhusu jambo ambalo wao wamelichukia au ile hali walioiona wakaichukia kwake. Faqala lahum, akasema kuambia wao, hina saaluhu, wakati walipomuuliza, amma stankaruhu anhu, kutokana na yale mambo ambayo wameichukia kwake. Akasema inni raaitu lailata, hakika mimi nimeona huu usiku uliomalizika, ambao ndo hivi sasa asubuhi tumeamka hivi. Usiku huu uliomalizika nimeona, hina nadhartu fi nujumi, wakati nilipoangalia katika nyota, nikazitizama zile nyota zilivyo, nikaona malikal khitani, mfalme wa kutahiri, qad dhahara, amekwisha dhihiri. Mfalme huyo sifa yake ni sifa yao watu wenye kutahiriana, kwa sababu wao manasara si watu wenye kutahiriana. Kwa hivyo anasema nimeona kwenye upande wa jamii, kabila la watu ambao sifa yao ni kutahiriana, nimeona kaibuka mtu anakuja na pawa kubwa ya ajabu.
Huyo namuona anakuja kuuteketeza ufalme wangu. Hili jambo limeniamsha asubuhi na tafrani kubwa, na yeye ni utaalamu wake huo, na hiyo ni kazi yake. Kwa hivyo kuona hivyo kwake lazima itamshughulisha. Anasema inni raaitu lailata, hakika mimi nimeona usiku huu uliomalizika, hina nadhartu fi nujumi, wakati nilipoangalia katika nyota, nilipoziangalia nikaona malikal khitani, mfalme wa wenye kutahiri, circumcision, qad dhahara, mfalme huyo tayari amekusha dhihiri, ai yani qad ghalaba, amekusha shinda. Naona kabisa anakuja na nguvu na ushindi wa ajabu. Yani raaitu taifata, makusudio wanasema maulama, yani nimeliona lile kundi, alladhina, kundi la watu ambao yaqta'una aljilda, wanaikata ile ngozi, allati fawqa alhashafa, ngozi ambayo inakuwa inazunguka kichwa cha dhakar. Alhashafa ni kichwa cha dhakari ya mwanamume anapozaliwa. Taban mtoto wa kiume huwa gozi limefunika ile kichwa cha dhakari yake. Basi kuna jamii za watu ambao tunakusudiwa sisi Waislamu, watu wenye kufuata mila ya Nabii Ibrahim iliyokuwa sawasawa ni kutahiriana. Sasa ndo anakusudia katika maneno yake, nimeona kundi la watu hao ambao desturi yao ni kukata zile ngozi zinazofunika hashafa. Nimewaona watu hao qad ghalabu, wameshinda ushindi wa kishindo, wa malakul ardha, na wamekwisha kuimiliki ardhi, wantaqala almulku, na umekwisha kuondoka ufalme, anna, kutoka kwetu sisi, ilaihim, sasa umeelekea kwao. Taa ya ulimwengu hivi sasa iko chini yao, hakuna anayeweza kuwazuia na spidi wanayokuja nayo. Sasa anawauliza watu wake, nisaidieni, ndoto nimeiona kwa mtindo kama huo. Sasa msaada ninaotaka kwenu, na kuulizeni swali, faman yakhtatinu min hadhihi lumma, naomba mniambie ni nani wanaotahiriana katika watu wa zama hizi? Wao wanajuana jamii yao hawatahiriani, manaswara. Sasa mimi nimeona watu wanatahiriana, nauliza hivi, ni nani na nani? Faman yakhtatinu, ni nani wanaotahiriana, min hadhihi lumma, katika umma huu, ai yani min ahli hadha alasri, katika watu wa zama hizi tunazoishi nazo hivi sasa. Faqalu, watu wake wakasema kumwambia, laisa yakhtatinu, hakuna katika wanaotahiri illa alyahud, isipokuwa mayahudi peke yao. Kwa hapa katika zama tunazoishi nazo na watu tunawafahamu, hakuna mwenye kutekeleza jambo hili la kutahiri illa alyahud, isipokuwa mayahudi. Fala yahummannaka, kwa hivyo tunakwambia kwa ushauri tu, wasikushughulishe. Fala yahummannaka, wasikusononeshe, wasikutie mazonge. Sha'anuhum, hili jambo lao hawa mayahudi lisikushughulishe kabisa. Wanajiamini kabisa wa Roma kuhusu mayahudi, manaswara wa zama hizo walikuwa wanajiamini sana. Kwa nini? Wanataja hapa wanavyuoni sababu, wanasema wa innama qalu, na kwa hakika wamesema, lahu, kumwambia kiongozi wao Hirqal, dhalika, kumwambia maneno hayo, usiwe na wasiwasi kuhusu mayahudi. Kama ndo umeota watu wenye sifa hiyo ndio wanakuja kupindua utawala wako, basi tukwambia wala usiwe na wasiwasi. Fala yahummannaka sha'anuhum, jambo lao lisikutie mazonge, lisikutie mawazi. Kwa nini wanampa moyo huo? Wa innama qalu lahu dhalika, na kwa hakika si vinginevyo wamesema kumwambia maneno hayo, lianna alyahuda, kwa sababu mayahudi kanu biiliyaa, walikuwa pale katika ardhi ya Baitul Maqdis pale, tahta dhulli maa nasara, walikuwa chini ya udhalilifu mkubwa kwa hawa manasara, wakiteseka sana, yani wakifanywa mpaka kuwa ni watumwa, wakipigwa, wakifanyishwa kazi nzito, na hakuna yoyote ambaye anaweza kunyanyua mdomo wa kuwatetea. Basi wakawa wanajiamini kabisa, ikiwa uliowaota ni hawa hawa, hawawezi hata kutikisa ukucha, wala wasikushughulishe.
Kwa nini? Lianna alyahuda, kwa sababu Mayahudi kanu biiliyaa, walikuwa pale katika ardhi ya Iliyaa, tahta dhulli, walikuwa chini ya udhalilifu mkubwa sana, maa nasara, kutoka kwa hao manasara wakiwatesa sana. Fahum ahqaru nnasi, basi wao Mayahudi ni watu dhalili mno, ni watu wanyonge mno. Min an yuhtamma liamrihim, kule kuzingatiwa jambo lao. Vijitu hivi ni vijitu dhalili. Min an yuhtamma liamrihim, kwamba eti sisi tukae tuzingatie Mayahudi watatupindua hawa, hawana lolote, si watu wa kuchukulia kwamba wanaweza kufanya jambo, au yubala bihim, au watu wa kujaliwa kwamba eti ukawa unajali sana, unashughulikia sana lile jambo lao, achana nao hao. Wa in shi'ta, wakamwambia, na kama ukitaka, ukiona kwamba watakuletea utata utata kidogo, kama utataka, sikiliza rai yetu, tunakwambia hivi, uktub ila madain, uktub ila madaini mulkika, andika barua kuelekea kwenye vitongoji vyote vya ufalme wako. Fayaktulu, waambie wawaue, man fihim min alyahudi, wale waliopo katika miji hiyo katika Mayahudi. Angalia rai iliyokuwa mbaya sana, lakini hiyo yote ni kuonesha kwamba watu wanataka kuyalinda madaraka. Vipi wafanye? Anawambia kwa hapa tu, hapo sio na wasiwasi, tumeweza kwa control. Lakini kama bado utakuwa na wasiwasi, wanaweza kukuletea tabu. Tukwambia kwa ushauri kabisa, ushauri nasaha, andika barua kwa viongozi wote ambao wanasimamia kwenye vitongoji vya utawala wako, kisha waambie wawaue, fayaktulu, wawaue man fihim, wale waliopo katika miji hiyo, min alyahudi, katika mayahudi mbalimbali. Kama utapenda, ushauri wetu ni huo, ili asibakie myahudi hata mmoja, na kama hatabakia myahudi hata mmoja, ile sababu ya kuwa na hofu sasa itakuwa haipo tena, ndio washakwisha shamalizika. Fabainama hum ala amrihim, basi wakati ambapo wao wapo katika jambo lao hilo, ai yaani ala shuratihim, wapo katika hiyo shura yao, wapo katika kikao chao, allati kanu fiha, kikao ambacho wao walikuwa ndani yake kikao hicho. Wakati walipokuwa katika jambo lao hilo, ata utiya Hirqalu, hapo ndipo akaletewa Hirqal birajulin, akaletewa mtu arsala bihi maliku Ghassan, ambaye amemtuma mfalme wa Ghassan. Angalia vizuri hiyo picha inapokwenda. Wamekaa pale ndo wanajadiliana kuhusiana na hiyo kesi ya jambo aliloliona kwamba kuna watu watakuja kuupindua utawala wake. Kati na kati ya kuzungumzia hiyo habari, inabishwa hodi katika ikulu. E bwana mkubwa, hapa mlangoni kuna mtu yatlubu muqabalataka, anataka kuonana na wewe, na anachokitaka ni kwamba amekuja na ujumbe kutoka kwa mfalme wa Ghassan, amekuletea barua wewe. Ehe, mambo hayo. Utiya Hirqalu birajulin, Hirqal akaletewa mtu, mtu huyo arsala bihi maliku Ghassan, amemtuma mfalme wa Ghassan. Na mfalme wa Ghassan jina lake wa huwa al-Harith ibn Abi Shimr adhimi Basra. Huyo aliyekuja ni Al-Harith ibn Abi Shimr adhimi Basra, ni yule anayeitwa jina lake Al-Harith ibn Abi Shimr adhimi Basra. Huyo ndo huyo alotumwa kuja kuleta hiyo barua. Alikuwa ni amiri wa mji wa Basra. Alipokuja pale, yukhbiru an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, huyo mtu amekuja kumpa habari kuhusiana na mtume sallallahu alayhi wasallama. Ujumbe kutoka kwa mfalme wa Ghassan unamletea habari Hirqal, bwana, unayo habari kwamba hivi sasa kuna mtume kashachipuka? Ujumbe unasema hivyo. Na yeye jana yake usiku ashaona ndoto kama hiyo katika nyota zake. Maanake sasa picha zinaungana sasa. Yukhbiru, ule mtu anakuja kumpa habari an khabari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anamletea habari za mtume.
Falamma ikhtabarahu Hirqal qala ar-rajulu lihirqala, wakati Hirqal alipomuuliza maswali, ikhtabarahu, alipomuuliza maswali huyo aliyetumwa na mfalme wa Ghassan kuja kumletea habari, qala ar-rajulu lihirqal, akasema huyo mtu kumwambia Hirqal, akamwambia kharaja baina adhhurina, ametokeza katikati yetu sisi, rajulun, mtu, yazumu annahu nabiyun, huyo mtu anadai kwamba yeye ni mtume. Qad ittaba'ahu nnasu, kwa hakika wamemfuata watu wengi, wasaddaquhu, na wakamsadikisha, wakhalafahu nasun, lakini pia wako baadhi ya watu waliomkhalifu. Kuna mtu kachipuka anadai utume katika sisi. Qad kharaja baina adhhurina, ametokeza mtu baina ya migongo yetu, yani katika jamii zetu. Rajulun, mtu ambaye yazumu annahu nabiyun, anadai kwamba yeye ni mtume. Qad ittaba'ahu nnasu, tena bwana kuna kundi kubwa la watu lishamfuata. Wasaddaquhu, na wakamsadikisha wakamuamini katika yale aliyokuja nayo. Wakhalafahu nasun, lakini pia kuna baadhi ya watu wamemkhalifu. Qala Hirqal lijamaatihi, pale pale Hirqal akawaambia wale watu wake, idhahabu, haya haraka sana, ondokeni nendeni huko. Fandhuru, mkifika huko mkaangalie, mkamuangalie, ila hadha rajul, kumuangalia huyo mtu, nendeni mukapekue habari zake, mukamuulizie kizazi chake, familia yake, jamii yake, ni watu wenye sifa gani? Amukhtatanun hum am la, je, wanatahiriana watu hao au hawatahiriani? Amukhtatanun huwa am la, je, huyo mtu katahiriwa au hakutahiriwa? Angalia picha anavyoziunganisha yeye. Yeye kaona habari kuna mtu atachipuka, huyo mtu atakuja kupindua utawala wake, lakini mtu huyo sifa yake atatoka katika jamii za watu wenye kutahiriana. Sasa asubuhi kuamka, kati na kati ya kikao analetewa taarifa kwamba kuna mtu anadai utume huko. Akasema isije ikawa ndo huyu, hebu tokeni haraka haraka kafuatilieni, ndiye huyo aliyetahiriwa. Kama si yeye basi tunaweza tukajua pa kumalizana naye, kama ndo yeye basi mikono kichwani, hatuna pa kumdhibiti huyo. Fadhahabu, basi wakenda huko walikoelekezwa. Fanadharu ilaihi, wakenda kumwangalia kwa sampuli yoyote ya kumwangalia, kama walikwenda kuulizia habari zake, walikwenda kupekua, wakwenda fanadharu ilaihi, wakenda kumwangalia. Fahadathuhu annahu mukhtatanun, wakaja kumpa hadithi, wakaja kumwelezea, e bwana we, huyo aliyodhihiri ametahiriwa. Innahu mukhtatanun, huyo mtu tayari ni katika wale watu wanaotahiriana huko Waarabu huko. No. Alipoipata habari hiyo kwamba huyo mtu ametahiriwa, akarudi tena kumwelekea yule aliyetumwa na mfalme wa Ghassan. Wasaalahu anil arabi, akamuuliza kuhusiana na Waarabu. Hal yakhtatinuna, je, kwani Waarabu huwa wanatahiriana? Faqala arrajulu, yule mtu akajibu kwa kusema hum yakhtatinuna, naam, Waarabu bwana wanatahiriana bwana. Faqala Hirqal, akasema Hiraql, hadha maliku hadhihi al-umma, huyu ndo huyo mfalme wa umma huu, huyu ndiye atakayetawala umma huu, huyu ndiye jeshi lake litazagaa ulimwengu mzima, huyu ndiye niliyemuona, na kwa mahesabu yangu nilivyozitizama nyota hakuna namna ya kuzuilika huyu. Watu wakashangaa pale, ala, mambo haya yanakwenda vipi? Ambaye ndio maana mkaniona mimi nimeamka sina raha, nafsi yangu imesawijika, na hisi sielewi kabisa kwa niliyoyaona. Na leo asubuhi tunaamka tunakutana na habari kama hii, kuna mtu huyo anadai utume huyo, kama kweli ametahiriwa na jamii yake ya Waarabu wanatahiriana, basi hadha maliku hadhihi al-umma, huyu ndo mfalme atakayemiliki umma huu, ai malikul arab, huyo ndiye mfalme atakayewatawala na kuwamiliki Waarabu wote. Alladhi, ambaye nadhartuhu fi nujumi, ndiye niliyemtazama nikamuona katika nyota wakati ninapiga mambo yangu. Qad dhahara Huyo tayari amekwisha kudhihiri, amekwisha shinda. Thumma, kisha baada ya hapo alipoyakinisha hilo, manake hakuwa na sababu zozote za kuipinga hiyo habari, yeye kaona, kisha akaletewa habari hiyo kwamba kuna mtu kashaibuka huko anadai utume na sifa zote anazo alizoziona yeye. Akaandika barua Hirqal. Thumma kataba Hirqalu, kisha akaandika barua Hirqal ila sahibin lahu, kumwandikia rafiki yake Birumia, ambaye yupo katika maeneo yanayoitwa Rumia, wa hiya Ruma asimatu Italia alyawm, na huo ndo mji wa Roma ambao sasa hivi ndiyo mji mkuu wa Italy hivi sasa, wakati huo ukiitwa Rumia. Hivi sasa inaitwa Rome, Rome ambayo ni mji mkuu wa Italy hivi sasa. Huko kulikuwa kuna rafiki yake huko, akamwandikia barua. Yukhbiruhu, anampa habari bidhuhuri nabii, kwamba amekwisha dhihiri yule mtume ambaye tulikuwa tukimngojea, mtume ambaye tulikuwa tukimsoma katika Taurat, mtume ambaye tumemsoma katika Injili, sasa tayari amekwisha dhihiri. Hiyo habari muwe nayo, msije mkajiachia kuanzia hivi sasa. Anaiandika barua kwa sababu yeye wakati huo yupo huku Baitul Maqdis, kashaondoka huko. Kwa hiyo anaiandika barua kabisa kwa watu wa huko. Wa kana nadhiruhu fil ilmi, mwenye kusimulia habari hii Ibn Nadhur anaelezea, anasema huyo rafiki yake aliyemwandikia barua, kana nadhiruhu fil ilmi, alikuwa anafanana na yeye katika mambo ya kielimu, elimu za kujua kuangalia mambo ya nyota, elimu za kadha kadha, alikuwa ni rafiki yake, alafu wanalingana. Nadhir ni mwenye kulingana naye katika viwango vya kielimu. Basi akamwandikia hiyo barua kumpa habari. Kisha baada ya hapo Hirqal ikabidi aondoke katika ardhi ya Baitul Maqdis. Anasema wasara Hirqal, akaondoka Hirqal ila Hams, kuelekea katika ardhi ya Hams. Falam yarm Hams, hakufika katika ardhi ya Hams huko anakokwenda, kabla hajafika, ai lam yakad yasil ilaiha, hakukaribia kufika katika ardhi hiyo, hatta atahu kitabun min sahibihi, mpaka yeye ikamjia vile vile barua kutoka kwa rafiki yake aliyomwandikia. Yeye kaandika barua, yupo katika ardhi ya Baitul Maqdis. E bwana, yule mtume amekwisha kudhihiri. Akamtuma mtu na farasi haraka, nenda kapeleke barua hiyo. Kisha yeye akaondoka na timu yake pale, hao msafara mdogo mdogo, wanarudi zao Hams. Kabla hajafika Hams, anasema lam yakad yasil ilaiha, hakukaribia kufika katika ardhi ya Hams, hatta atahu kitabun min sahibihi, ikamjia barua kule alikopeleka barua kule, ikarudishwa vile vile barua ya majawabu kutoka kwa rafiki yake alladhi fi Rumia, yule rafiki yake ambaye yuko Roma. Yule bwana yuwafiqu ra'ya Hirqal, barua yake inawafikiana na rai ya Hirqal ala khuruji nabii sallallahu alaihi wasallama, juu ya kuchipuka kutokeza mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anamjibu kwa barua, anamwambia habari nayo muda mrefu sana kabla ya kuniletea habari wewe. Watu wamekuja hapa wakaniambia hivyo hivyo unavyoniambia wewe kwamba huko bara Arabu amekwisha kudhihiri mtume, na huyo mtume kwa vigezo na sifa alivyonazo ndiyo yule yule tulomsoma katika Injili na Taurati. Kwa hivyo barua yako ulioniletea ninakubaliana nayo, hayo mambo yametokezea kweli. Yuwafiqu, anawafikiana rai ya Hirqal na ile rai ya Hirqal ala khuruji nabii sallallahu alayhi wasallam, rai ya kwamba sasa tayari ametokeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ai dhuhuruhu ai dhuhurihi, kwamba mtume huyo amekwisha kudhihiri, wa annahu nabiyun, na kwamba huyo ni nabii kweli. Yani wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, huyo ni nabii kweli. Manake kuna mtu anaweza akajitokeza akasema yeye ni mtume, lakini akawa si mtume kwa sababu vigezo, pengine kashiba au wazimu au ana njaa au hivi au vile. Lakini huyu bwana ni nabii kweli, wala tusije tukafanya maskhara bwana. Alladhi, huyu ni nabii ambaye bashara bihi Isa alayhi salatu wassalam, ndiyo yule aliyetoa bishara Nabii Isa. Nabii Isa alisema wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na kubashirieni kwamba atakuja mtume Huyo mtume atakuja baada yangu, jina lake anaitwa Ahmad, na Ahmad ndiyo maana ya Muhammad. Basi anasema faadhina Hirqalu ay a'lana, akatangaza pale Hirqal pale pale, hawajafika huko Hams wanapokwenda, kati na kati ya msafara, Hirqal akawageukia watu wake, mawaziri wake, viongozi wake. Faadhina Hirqal, akatoa tangazo Hirqal, a'lana, tangazo la hali ya juu, kila mmoja asikie. Liudhamai Rum, kwa wale viongozi wa Roma ambao wanashiriki kuunda serikali. Akawaambia ay udhamai daulatihi, wale viongozi watukufu katika dola yake, fi daskaratin lahu bihams, katika wakutane katika daskara. Daskara ni kwa lugha sasa tunaweza kusema kama ni palace, ni ikulu hivi fulani, yani majumba makubwa makubwa yanayotumika na viongozi katika mambo ya kiserikali. Kwa hivyo inawezekana ikawa rais akawa katika mji wa Unguja ana ikulu yake, akienda Pemba ana ikulu yake, sijui akienda pahala gani, vitongoji vile ambavyo rais anafikia katika nchi yake, anaweza akawa na jengo maalum la kufikia pale. Kwa hivyo Hirqal akawatangazia viongozi wake wenye kushirikiana na yeye kuunda dola ya Roma kwamba tukutane, tuingie fi daskaratin lahu, katika hilo ikulu lake hilo, bihams, ambalo lipo katika ardhi Hams, yani bi an yajtamiu, wakusanyike fi kasrin adhimin, katika kasri kubwa. Ndio hiyo daskara. Daskara maanake ni kasri adhim bihams, ambayo ipo katika ardhi Hams. Lengo ni nini? Kayulqiya fihim, ili atoe kwa wao khitaban hamman, mazungumzo muhimu ambayo sasa yamekwisha kumbainikia katika kila nyanja, amekwisha kinisha kwamba huyu ni mtume kweli. Ndoto na yale mambo aliyoyaona kwenye nyota, habari aliyoletewa kutoka mfalme wa Ghassan, kisha yeye kaandika barua kumpelekea mtu, yule mtu anamrejeshea barua vile vile, anamwambia hiyo habari ninayo. Kwa hii connection yote hii, miunganiko yote, mawasiliano haya, hakuna sababu ya kuipinga habari hii. E bwana, hebu andaa mkutano haraka haraka, naelekea katika ikulu yangu fulani, huko nataka kutoa speech, kuzungumza na watu. Fi daskaratin lahu bihams, katika kasri lake ambalo lipo katika ardhi ya Hams, anataka kutoa speech maalum, kuzungumza na watu. Khitaban haman, mazungumzo muhimu. Thumma, kisha baada ya hapo, amara bi abwabiha, akaamrisha ile milango yote ya lile jengo, kwa sababu anajua anachotaka kukizungumza kinaweza kikaleta mshindo. Akawaamrisha walinzi wake, amara bi abwabiha, akaamrisha milango yote ya hilo kasri lake, faghuliqat, ikafungwa ikakomewa madhubuti. Amefunga milango yote hii, asije kapata mtu nafasi ya kuingia humu ndani. Oh. Fadakhala janahan khasan, akaingia katika sehemu maalumu ambazo sehemu hizo watawala hawa huwa wanakaa. Utakuta wanajenga kasri kubwa, kisha kunajengwa kama kibalkon kidogo hivi. Kile kibalkon kile, yeye ndo husimama pale, ndo huwapungia watu mkono hivi, au kama ana spichi huizungumzia hapo. Ndivyo alivyo hivyo. Basi akaingia katika kisehemu chake hicho kwenye kasri lake, akatokeza katika balkoni yake. Alipotokeza hapo, thumma talaa, kisha akachungulia nje hivi, anaangalia umati wake chini ambao umemzunguka. Mina sharaf, akachungulia katika hiyo balkoni yake, alafu faqala, akasema ya ma'shara rum, enyi makundi ya Waroma nyie mliokusanyika chini yangu hapa, hal lakum fil falahi warushdi, je, mnahitaji kupata mafanikio na uongofu? Swali hilo anawauliza watu wake, je, mnahitaji kufanikiwa duniani na akhera na mpate njia ya uongofu? Ai, yani hal targhabuna, je, mnapendelea fil fauzi, mnapendelea kufuzu, kufanikiwa, wa isabati lhaqi, na muwe mumepatia katika haki, aqidatan wa qawlan wa amala, katika upande wa itikadi muwe mupo sawasawa, Katika upande wa maneno muwe mumekaa sawasawa, katika upande wa matendo muwe munatenda matendo yanayokubalika na Mungu. Mnataka hilo au hamlitaki? Maana yake nataka nikuongozeni katika njia hiyo. Kama mko tayari nikupeni habari vipi kwanza mtafanikiwa, tena vipi mtapata isabatul haq, mtasibu na kupatia haki qaulan wa aqidatan wa amalan, katika maneno na katika itikadi na katika vitendo vile vile. Je, mnayataka hayo au hamyataki? Ndiyo maana maneno yake hal lakum fil falahi warushdi, je, mnapendelea kupata mafanikio na mupate uongofu wa kuijua itikadi ya sawasawa na maneno ya sawasawa na vitendo vya sawasawa? Wa an yathbuta mulkukum, na ili uthibiti, udumu, ubakie ufalme wenu. Fatabayau hadha arrajul, basi ninakupeni ushauri, tabayau, mpeni kiapo cha utiifu hadha arrajul, mtu huyu Muhammad aliyedhihiri kuwa ni mtume. Kama mnataka mafanikio na kama mnataka ufalme wenu wa Roma ubakie miaka nenda miaka rudi, basi suluhisho ni moja tu, nyote kubalini kumpa kiapo cha utiifu, muwe chini yake, awe ndiyo kiongozi wenu. Hakuna njia nyingine kinyume na hivyo, ni nyote kuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, hayo maneno mazito kwa watu wenye dini yao na itikadi yao. Vipi tuache dini yetu, dini ya mababa zetu, eti twende kwa mtu mgeni, watu ambao ni wachunga mbuzi tu, hawana walijualo, hawana waliwezalo, awe ndiyo kiongozi wetu, tukwe sote chini yake? Haya maneno umeyatoa wapi wewe? Yeye mwenyewe alipotaka kuyatamka maneno haya, alijua kwamba anaweza kuleta vurugu. Ndio maana akawaambia watu, fungeni milango haraka haraka, watu wasije kupata fursa mwanya kuingia ndani ya nyumba, wanaweza wakanivamia huku huku wakaniulia mbali. Kwa maneno haya vipi? Anawaambia, ikiwa mnataka mupate mafanikio, mupate uongofu, wa an yathbuta mulkukum, na uthibiti kwa muda mrefu huo ufalme wenu, fatabayau hadha rajula, basi mpeni kiapo cha utiifu. Bai'a ni kiapo cha utiifu, tumekubali kukutii, tuko chini yako, hatutokuasi sisi kwa chochote kile ambacho utatuamrisha wewe. Taahadu Muhammadan ala lislami, mpeni ahadi, chukueni ahadi kwa Muhammadi kwamba mtaingia katika Uislamu na mtakuwa ni wenye kutekeleza amri za Uislamu. La yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna bibuhtanin wala bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf. Hivi ni viapo ambavyo anayeingia katika Uislamu ndio anaapa kumpa Mtume Mwenyezi Mungu kiapo hicho. Ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu, ewe mtume, pindi watakapokujia waumini wa kike, yubayi'naka, wanakupa bai'a. Bai'a ni vipi? Ala alla yushrikna billahi shay'a, kwanza hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Hiyo ni bai'a hiyo, tuko tayari hivyo. Wala yasriqna, hawatoiba. Wala yaznina, hawatozini. Wala yaktulna auladahunna, wala hawatoua watoto wao. Wala yaatina bibuhtanin, wala hawatoleta uzushi wowote, yaftarinahu, watakaozua. Yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna wala yaasinaka fi ma'ruf, wala hawatokuasi wewe katika jambo jema lolote utakalowaamrisha wewe. Kiapo cha utiifu hicho ndicho anawaambia hapa, fatabayau hadha arrajul, nendeni mkampe kiapo cha utiifu Mtume Muhammad ala alislami, kwamba mtakuwa ni Waislamu wazuri. Alipowaambia maneno kama hayo, waache dini yao wamkubalie Muhammad katika dini ya Uislamu, fasahu sayhata humuril wahshi, wakapiga kelele kubwa kwa pamoja, wakapiga ukelele sayhata humuril wahshi, ukelele wa punda mwitu yani, awa punda yani ile punda wa maporini yani. Anasema wakapiga kelele Kelele za punda, punda ambao labda wamekosa kile wanachokitaka ambacho ilikuwa tayari anahisi akipate, wakapiga makelele hayo ila alabwabi, kwenye milango yake. Yuriduna alwusula ilaihi, wakawa wanataka kufika wamfike kwake yeye, liyaktuluhu, ili wamuue. Wakaona huyu mambo gani sasa anataka kutuletea sisi hapa, pengine yeye kashabadilisha dini, sasa ataka na sisi tubadilishe dini yetu, tuache dini za baba zetu. Fasahu, wakapiga ukelele, saihata humuri lwahshi, ukelele wa punda, punda wa maporini, ila alabwabi, kupiga makelele hayo wanaelekea kwenye milango ya ile kasri yake. Yuriduna alwusula ilaihi, wakiwa wanataka kumfikia yeye, liyaktuluhu, ili wamuue. Fawajaduha qad ghulliqat, wakayakuta yale milango yamefungwa barabara, yamedhibitiwa vizuri. Na Hirqal alilisoma hilo. Fawajaduha qad ghulliqat, wakayakuta milango yamefungwa vizuri. Falamma raa Hirqal, alipoona Hirakla, nafratahum, kule kukataa kwao, kwamba do hawa watu hawataki kusikia chochote kuhusu hili nililowaambia. Falamma raa Hirqal nafratahum, alipoona Hirqal ule upingaji wao, kule kukataa kwao, ai nufurahum min alislami, alipoona vile wanavyoukimbia Uislamu, wa thawratahum, na alipoona lile fujo lao alanifa, ambalo ni baya sana, alaihi, dhidi yake yeye, maanake walimletea vurugu kubwa, kelele, itakuwaje na hivi na hivi. Alipoyaona yale, wa aisa, na akakata tamaa kabisa kabisa, akakata tamaa min alimani, kutokana na kuamini watu hawa. Kado, kwa hali hii hawa hawatoamini. Qala lijunudihi, haraka sana akawaambia maaskari wake na majeshi wake, rudduhum alayya, warudisheni haraka haraka, fanyeni kila njia muwazuie wasisogee huku katika nyumba yangu. Rudduhum alayya, warudisheni wasifike kwangu. Waqala, na akasema, akabadilisha maneno sasa Hirqal. Na hapa ndipo pahala maulama wakakhtalafiana kwa maneno haya atakayoyasema Hirqal. Wakakhtalafiana, huyu Hirqal alisilimu au hakusilimu? Wakasema, waqala Hirqal akasema, inni qultu maqalati, hakika mimi nimeyasema maneno yangu haya anifa, muda mchache uliopita. Haya maneno nilokuambia ni hivi punde niliyasema maneno haya, akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum, nilikuwa ninajaribu kupima ile shida yenu kwenye dini yenu hii ya kinasara mlionayo. Je, muko wakakamavu kiasi gani katika dini yenu? Mumeishika na kuidhibiti kiasi gani dini yenu? Nilikuwa nataka kukupimeni tu, muko tayari kuacha dini nyie? Inni, hakika mimi, qultu maqalati, nimeyasema maneno yangu, anifa, haya niliyosema hivi punde. Maneno haya nimeyasema kwa malengo maalum. Sababu yake akhtabiru biha, nilikuwa ninajaribu kwa kupitia maneno hayo ile shiddatakum ala dinikum, ule ususuwavu wenu, ukomavu wenu katika dini yenu. Faqad raaitu, kwa hakika nimeona, nimethibitisha kwamba nyinyi ni mashupavu katika dini yenu, hamtaki maskhara. Nilikuwa nakujaribuni tu, mtakubali hamkubali, lakini nimeona kitu ambacho kiko katika mioyo yenu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine hadithi yamekuja maneno faqad raaitu minkum, kwa hakika nimeona kwenu nyinyi ma ahbabtu, yale ninayoyapenda. Manake nilikuwa ninapenda nikukuteni muko vizuri, mnaipenda dini yenu, hamko tayari kuiwacha dini yenu kwa jambo lolote litakalotokezea mbele yenu. Faqad raaitu minkum, kwa hakika nimeona kwenu nyinyi ma ahbabtu, yale mambo ambayo ninayapenda kabisa. Nimefurahi kuona hivyo. Msifikiri kwamba nimekwambieni hivyo eti kwamba ndo nataka kweli muiache hiyo dini, kweli mumfuate Muhammad. Hapana, mimi nilikuwa nakujaribuni tu, na hivi sasa nimeona kwamba mko barabara. Fasajadu lahu, pale pale wote wakaporomoka kumsujudia. Aha, sisi tunataka kiongozi kama hivi, tunataka kiongozi kama hivi, sio tuchezea chezea katika dini.
Fasajadu lahu, wakamsujudia yeye, waradhu anhu, na wakamridhia. Sasa basi tulikuwa hatuja kufahamu, kumbe ulikuwa umeangalia mbali, basi usitikise tena kiberiti kabisa kwenye dini yetu, usitikise kiberiti. Waradhu anhu, wakamridhia. Fakana dhalika, basi ikawa jambo hilo akhira sha'ni Hirqala, ndiyo mwisho wa hii kisa. Sha'n ni jambo, ni mwisho wa jambo la Hirqal ambalo limeelezewa katika hadithi hii, lilimalizia hivyo. Sasa hapa ulama wa Kiislamu wakakhtalafiana kuhusiana na Hirqal, kwa sababu Hirakla huyu riwaya zinasema ile barua aliyoletewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha ihifadhiwe katika sanduku la dhahabu, ihifadhiwe. Ihifadhiwa. Ilipohifadhiwa barua ile ikawa wanahusiana kila mtawala anayekuja kutawala, yani Hirqal yeye akamuhusia aliyekuja baada yake, bwana we, umeona sanduku hii na barua hii, ukitaka usipate tabu katika utawala wako, heshimu hii barua. Hii barua imetoka kwa mtume wa Mungu. Tumemkubali hatukumkubali, tumemkubali hatukumkubali, lakini maneno haya ni ya mtume wa Mungu na anatuita sisi katika kheri. Kwa hivyo hii barua iheshimiwe. Kwa hivyo mfalme anayekuja anakamata kile. Zama zikenda, zama zikenda, zama zikenda mpaka baadaye huko. Na maneno haya anayasimulia huyo Dihyatul Kalbi ambaye yeye ndio alikwenda kuipeleka barua hiyo katika baadhi ya riwayat. Sasa hapa ndio wanavyuoni wakakhtalafiana, Hirqal alisilimu au hakusilimu? Bimaana inawezekana alisilimu yeye, lakini watu wake akaona hawa watanimaliza hawa, ndio akawageuzia kibao pale pale, mimi nilikuwa nakujaribuni tu, hiyo ipo, hiyo ipo kabisa, mimi nilikuwa nakujaribuni tu, lakini nishaona kwamba mko makini, basi haya endeleeni hivyo hivyo. Yawezekana hivyo, au yawezekana kweli alikuwa akiwajaribu, lakini Allahu aalam. Hizo ni ikhtilafu za wanavyuoni, wapo walisema amesilimu, wapo walisema hajasilimu, lakini hadithi inasema fakana dhalika, likawa tukio hilo akhira sha'ni Hirqal, ndiyo mwisho wa jambo la Hirqal lililosimuliwa katika vitabu, yani nihayata qissatihi, ndiyo mwisho wa kisa chake, wa mauqifihi, na ule msimamo wake aliyokuwa nao, min kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ndiyo hadithi ya saba ambayo ni hadithi ya mwisho katika kitabu cha mwanzo katika Sahihu al-Bukhari, na hadithi hii ilikuwa inaelezea sifa za wahi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani yake tumekuta humu sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimetajwa kwa Abu Sufyan na nani na nani. Ndio maksudio ya al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kuiweka hadithi hii hapa kuelezea sifa za wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwaje. Insha Allah tutakapokuja katika darsa ya wiki inayofuatia tutakuja kuondokea katika kitabu cha pili ambacho ameweka al-Imamu al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Bukhari. Kesho insha Allah taala tutakuwa na darsa ya tafsiri ya Qur'ani Masjidi Sunna Raha Leo pale insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin.